Upande wa wananchi, niwatake kufuata maelekezo na utaratibu uliowekwa katika kutumia miundombinu ya hospitali zetu. Kama mnavyojua, tukikitunza kitadumu. Kwa wananchi mtakaotumia huduma na majengo haya, tujitahidi kufata maelekezo yanayotolewa na wataalamu na watumishi wetu. Hospitali hizi zimejengwa kisasa mno. Sasa ukenda ukitaka kufanya kama unaoyafanya huko, ukayafanya ndani ya hospitali hii, utatuharibia. Niwaombe sana mtoe ushirikiano, twende na maelekezo tunayopewa katika kutumia hospitali hizi. Tuzitunze zidumu, kwa sababu ni zetu, sio za serikali, ni zetu wananchi. Zikiwepo zikitoa huduma nzuri, wananchi tunafaidika. Swala la pili ninalotaka kuwakumbusha wananchi ni kwamba matibabu haya ili yaendelee ni gharama kubwa mno, ni gharama kubwa mno, na kuachia serikali ibebe mzigo wote sio rahisi. Tumejenga miundombinu mizuri, tumeweka vifaa vya kisasa, lakini tusipochangia huduma zitarudi nyuma. Itakuwa kazi tuliyoifanya hii ni bure. Nataka niseme hapa, pamoja na kwamba mapinduzi moja katika shabaha zake ni kufanya matibabu yawe bure kwa wananchi, lakini sasa ni miaka 60 tumekwenda mbele mno kuliko kule tulikokuwa. Kule tulikokuwa hakukuwa na mwananchi mwenye uwezo wa kuwa na bima ya afya, na ndio maana tukasema matibabu bure, na tumefaidi kwa muda mrefu matibabu kuwa bure. Lakini tulipofikia hapa, ili tuweze kutoa huduma endelevu humu ndani, swala la bima ya afya haliepukiki, haliepukiki. Sasa hili nawaachia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, sera zao na mipango yao, lakini mimi natanguliza kusema kwamba swala la bima ya afya haliepukiki. Najua ndugu zangu, watu watakaosema, wapo watakaosema kwamba hiyo sio dhamira ya mapinduzi, kwamba watu walipe kutibiwa. Sasa tuchague, tuchangie huduma za afya au tufe, na hapa tulipofika huduma ziende chini. Lakini kwa maoni yangu, ni swala la bima za afya sasa hivi haliepukiki. Tujipange kila mmoja kuwa na bima yake ili tutibiwe vile ipasavyo.